Pili, nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Rais John Joseph Pombe Magufuli kwa kazi kubwa ambayo ameifanya tangu kuchaguliwa kwake mwaka 2015. Ndani ya miaka mitatu, nyinyi wote wa Tanzania na ndugu zangu wana Dodoma mmekuwa mashahidi. Rais ameibadilisha sana nchi yetu, hasa katika kupiga hatua kubwa ya kimaendeleo. Kasi iliyopo katika kufikia uchumi wa kati ni kubwa, lakini vile vile tumeweza kuona zaidi ya viwanda 3,000 kwa kipindi chake vimeanzishwa, viwanda vya vikubwa, vya kati na vidogo. Hii yote inaleta faida kubwa kwa Watanzania kwa sababu faida inayopatikana ni pamoja na ajira, lakini pia kumekuwa na fursa mbalimbali ambazo zinapatikana kwa watu kuweza kuuza biashara na huduma. Mheshimiwa Rais, hatuna namna yoyote ya kuweza kukupa, tunajua hatuna cha kukupa, lakini zaidi kukupongeza sana kwa kazi kubwa ambayo umeifanya wewe pamoja na Makamu wa Rais Samia Hassan Suluhu, lakini vile vile Mheshimiwa Kassim Majaliwa, mawaziri wote na manaibu waziri na viongozi wote wa serikali wakiwemo wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na watumishi wote wa serikali. Hatua hii ambayo tumeifikia, Watanzania wote tunapaswa kujivunia nayo, kwa sababu uzalendo ambao ametufundisha Rais John Joseph Pombe Magufuli kwa kipindi cha miaka mitatu umekuwa hauna mfano na umesababisha uwajibikaji katika kazi kuongezeka, lakini vile vile umeongeza kasi ya maendeleo katika nyanja mbalimbali. Tunaweza kuona hospitali zaidi ya 350 vya vituo vya afya vimejengwa, lakini vile vile zahanati zaidi ya 1600 zimejengwa katika nyakati tofauti tofauti, ikiwa ni pamoja na kupanua huduma katika hospitali. Lakini katika hatua nyingine fedha zimekuwa zikitolewa zaidi ya milioni 500 hadi milioni 400 za kusaidia katika huduma ya afya, na sekta ya afya ikienda pamoja na wale wagawaji wa dawa sambamba wamekuwa wakipewa fedha ya kutosha kuweza kuhakikisha kwamba hakuna mapungufu ya madawa hospitali. Nyote mnakubaliana na mimi kwamba kwa kipindi hiki cha miaka mitatu hatujasikia migomo ya madaktari, migomo ya walimu, migomo ya wanafunzi, lakini vile vile hata migomo ya wenye mabasi na viongozi wengine wote, kwa mfano chama cha walimu na viongozi wengine ambao tulizoea kuwa katika hali ya migomo kutokana na kutokuwepo kwa fedha ama kwa wajibu fulani kutokutekelezwa kwa upande wa serikali. Kwa hii inadhihirisha kwamba serikali hii imekuwa ikiwajibika kwa namna ya kipekee kabisa kwa kipindi hiki. Hata hivyo, sisi tunajivunia kama Dodoma binafsi. Katika upande wetu wa Dodoma jiji tunajivunia mambo mengi ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya. La kwanza, mbali na miradi mingi ya maendeleo ambayo imeifanya, imekuwa na tija kubwa kwa wananchi wa Dodoma, ni pamoja na ujenzi wa maeneo mbalimbali. Tumekuwa na ujenzi wa soko kubwa la kimataifa pale, lakini vile vile ujenzi wa basi, kituo cha mabasi ambayo ni Dodoma Bus Terminal. Kumekuwa na ujenzi wa Chinangali Park, lakini vile vile ujenzi wa Roli Park. Hii miradi yote kwa ujumla imechukua zaidi ya shilingi bilioni 77. Na manufaa ambayo yanapatikana kwa wanadodoma ni pamoja na ajira, lakini pia kupata fursa ya kuweza kutumia miradi hii kuweza kuwasaidia katika nyanja mbalimbali ambazo zaidi za kuwa za kujikwamua kiuchumi. Lakini katika hatua nyingine pia miradi iliyopo ni pamoja na ujenzi wa mji wa serikali Mtumba, ambao nao pia unatumia mabilioni ya fedha na wanufaika wakubwa ni wanadodoma. Wapo waliotwaliwa maeneo yao wamepewa fidia, na kwenye hatua pale Mtumba sasa wanaenda kulipa fidia, kwa sababu hatua ya kwanza ilikuwa ni kuainisha ile mipaka na kutengeneza barabara na miundombinu mingine ili fidia zianze kulipwa. Mnafahamu Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli kwa Dodoma peke yake ameshalipa shilingi bilioni 5.3 katika fidia ya wananchi walioondolewa eneo la Chahwa kupisha ujenzi wa Ikulu. Wananchi hao kimaendeleo wamefikia hatua nzuri, kwa sababu bilioni 5.3 kuweka kwenye mzunguko wa fedha Dodoma ni fedha kubwa sana. Lakini hatua nyingine katika maeneo ya upanuzi wa viwanja vya ndege, napo bilioni 3.7 ililipwa na mamlaka ya viwanja vya ndege. Lakini vile vile tunatarajia hivi karibuni kwamba serikali ya John Joseph Pombe Magufuli itaenda kulipa fidia za wananchi ambao maeneo yao wameamua kupisha mradi wa bandari ya nchi kavu pale maeneo ya Ihumwa kwa maana ya TPA. Lakini vile vile wale maeneo yao ambao yalitwaliwa na Rahako, nao utaratibu umefikia hatua nzuri kwa maana ya kupata majina sasa kutoka PCCB, kwa sababu ilikuwa kuna ulazima wa kuhakiki majina yale ya zile fidia ambazo ilikuwa ni zaidi ya bilioni 6.
Kulionekana kuna mapungufu na udanganyifu ambao ulilazimika kwenda sasa kuhakikisha, na hatua imefika nzuri, hivi wananchi hivi karibuni wanaweza wakaenda kwenye hatua sasa ya malipo. Lakini vile vile kumekuwa na ujenzi wa ofisi mbalimbali za serikali, nyumba za watumishi wa serikali na miradi mbalimbali ya maendeleo. Hii imetoa ajira kwa mama ntilie kuuza chakula, imetoa ajira kwa vijana wa bodaboda kupeleka mafundi kazini na kurudisha, lakini vile vile imetoa ajira kwa vijana wenyewe wenye taaluma ya ufundi kuweza kuajiriwa, na tumetoa kipaumbele kwamba wana Dodoma katika miradi yote hiyo ya maendeleo iweze kufanyika. Umeweza kuona pale tayari kuna ujenzi wa tume ya uchaguzi, lakini kuna majengo mengi yamejengwa ikiwemo Treasury House na yenyewe ilijengwa hapa Dodoma. Wananchi wa Dodoma walinufaika. Hata wale ambao wana maduka ya hardware wanapata fursa hii, wanaitumia kwa sababu wanauza vifaa hivyo kwa serikali. Kwa mzunguko unakuwa mkubwa wa bidhaa na huduma, lakini pia biashara kwa ujumla. Ujio wa wananchi kwa maana ya wananchi wapya kwa Dodoma, lakini vile vile viongozi wa serikali umekuwa ukisaidia kwa sehemu kubwa sana kusaidia wananchi wa Dodoma kuweza kuwahudumia watu hawa. Kwa hiyo biashara ya hoteli tumeweza kuona imekuwa pamoja na huduma mbalimbali. Hata leo hii tunaona Dodoma laundry services zinakuwa kubwa kwa sababu ya ujio wa wageni wengi. Kwa hiyo hii yote ni manufaa. Kwenye masoko tunaweza kuona mahitaji ni makubwa. Ukienda kwenye hata ni saluni za kunyoa mahitaji yamekuwa makubwa. Kwa hiyo vyote hivi vinaleta economic multiplier effect kwa wananchi wa Dodoma. Kwa hiyo hatuna kila budi kumshukuru Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli na serikali yake ya awamu ya 5. Lakini pia kumekuwa na ujenzi wa miundombinu ambapo zaidi ya milioni 800 zinatolewa katika ujenzi wa miundombinu chini ya TARURA na TANROADS. Na katika hatua hii sasa hivi tunavyozungumza, fidia zimekwisha kulipwa kwa wale ambao watapitiwa na miradi ya barabara, lakini kuna zile outer ring roads ambao ni barabara ya mzunguko ili kuweza kupunguza msongamano kwa Dodoma. Basi zinajengwa barabara hizo ili kuweza kupunguza msongamano ndani ya jiji, na fedha hizi tayari mkandarasi yuko site na feasibility study imefanyika kwa ajili ya kuweza kuanza miradi hiyo, ikiwa ni sambamba na inner ring roads, zile barabara za mzunguko wa ndani, kuweza kuhakikisha kwamba Dodoma inapangika kijiji kama jinsi master plan inavyosema. Lakini vile vile mbali na hiyo kumekuwa na uboreshaji mkubwa sana katika sekta ya afya kama nilivyokwisha kusema, elimu pamoja na ajira za watumishi katika fani na taasisi mbalimbali. Mmeweza kuona kwa sababu ya ujio wa Dodoma, wingi wa watu, kuna shule nyingi sasa zimeonyesha interest za kuja. Fedha Boys watakuja hivi karibuni kuweza kuanzisha shule, lakini vile vile katika ukiangalia vituo vya afya ambavyo vimeboreshwa, tuna kituo cha afya Mkonze ambacho kina milioni 400 katika expansion process kwa sasa kinatanuliwa. Kituo cha afya Hombolo kilikuwa na zaidi ya milioni 500 ambazo zimetolewa na serikali kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI, nacho kimefikia hatua nzuri ya kwenda kufikia kutoa huduma. Lakini vile vile hospitali yetu hiyo ya mkoa ambayo tayari ina majengo, lakini tayari kuna agizo sasa la kuenda kuipanua tena ili iweze kufanana na ile idadi ama population ya Dodoma ambayo inakuwa kila kukicha. Lakini kwa namna ya pekee pia katika hilo tumeweza kuona jinsi gani ambavyo kasi imeongezwa katika ongezeko la viwanda. Tuna viwanda vikubwa na vidogo na vya kati katika mazao mbalimbali yakiwemo ya kilimo, lakini pia kuchochea biashara kwa ujumla na uwekezaji katika jiji la Dodoma, ikiwa ni sambamba na uwepo sasa wa makazi na kuifanya Dodoma iongezeke zaidi katika kipato. Tunaona kwa sasa Dodoma tunaongoza kwa mapato kwa zaidi ya duru mara ya kwanza na duru ya pili sasa tumeongoza katika mapato. Hii haijatokea bahati mbaya, ni kwa sababu ya mpango mzuri na wa Rais John Joseph Pombe Magufuli akireflect uamuzi wake ambao ulifanywa na Julius Kambarage Nyerere wa kufanya Dodoma kuwa makao makuu ya nchi na makao makuu ya serikali. Hivi karibuni nilifanya mazungumzo hapa na balozi wa Norway ambao nao wameonyesha interest ya kuweza kuanza kujenga. Kwa hiyo hata balozi zote hivi karibuni zitahamia Dodoma kuweza kuhakikisha kwamba adhima hii inatimia. Na kama jinsi Mheshimiwa Rais katika nyakati tofauti umesikia amebaki yeye mwenyewe tu kuhamia Dodoma. Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama nao wameshafika kwenye ofisi hii wakieleza namna ambavyo tayari nao wako kwenye mkakati wa kuweza kuhamia Dodoma. Kwa hiyo hatutarudi nyuma. Dodoma litaendelea kuwa jiji, lakini vile vile ni jiji kuu la kiserikali na pia mji mkuu wa Tanzania. Lakini kumekuwa na pia miradi ya taa za barabarani ambazo zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 277.
Ambazo zimewekwa kwenye barabara. Unaweza kuona Emmaus na African Dream Road ile inawekwa taa za barabarani ambazo zitasaidia mwanga usiku, lakini pia kupunguza uhalifu, lakini pia kuupanga mji wetu. Na kwenye hatua nyingine tunaenda katika sasa kufanya purchase ya kamera ili kuwe na security kwenye maeneo hayo yote na maeneo mengine ambayo barabara za mitaa zitajengwa. Vile vile barabara ya kisasa nayo ina mradi huo, mradi huo umeenda mpaka barabara ya kisasa ambao umechukua thamani hiyo ya fedha. Lakini kwa namna ya pekee pia tunashukuru Rais John Joseph Pombe Magufuli kwa kubadilisha maadhimisho ya siku ya uhuru na kufanya iwe siku ya tafakari. Watanzania lazima tujitafakari tulikotoka, kama alivyokwisha kusema Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli, tulipo na tunapokwenda. Na katika kutafakari huko tuangalie ule uzalendo, matamanio ya nchi, maslahi ya nchi, umoja wetu, mshikamano wetu na mtangamano wetu kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukitaendelea kusimamia na kutukuza ile umoja wetu na mshikamano wetu wa Tanzania Zanzibar na Tanzania bara.